Hii ni Wasafi Media ikiripoti kutoka jijini Mbeya, na hapa ni katika mteremko mkali wa Iwambi ambako ajali nyingi zimekuwa zikitokea katika eneo hili, na muda huu nikiwa nazungumza hapa kuna ajali ambayo ikihusisha magari kadhaa hapa ambayo yamewaka moto katika mteremko huu wa Iwambi. Mimi ni Enoch Simon, ripota wako kutoka mkoani Mbeya. Ungana nasi Wasafi Media tukikuletea undani wa taarifa hii.
Naitwa Godfrey Abeli Mwandanji, ni mkazi wa Izumbwe lakini ni mwanabodaboda. Kwa hiyo nilikuwepo, nilikuwa nimepaki bodaboda yangu pale kwa Arena, mara ghafla nikakuta moto unawaka. Kwa hiyo nikawasha haraka bodaboda, nikaja kukimbia kufika hapa, kuta kwa kweli kuna dereva anahangaika na kichwa cha gari ya mbele hapa, yule akawa amegongesha kwa mwenzie huyu. Kwa baada ya kufika hapa, kuna akina dada mmoja hapa alikuwa anahangaika na zimazima moto hapa, baada ya kuona moto unaendelea kuwaka, lakini pia watu wakaendelea kukusanyika kuwa wengi. Ikaonekana kwamba kuna gari ikaja hapa zima moto kutoka mjini sijui, ikafika hapa ikaonekana hawana maji nadhani. Kwa hiyo wakashindwa kufanya lolote, lakini baadaye kuna gari ikawa imekuja kutokea Songwe hapa kiwanjani pale uwanja wa ndege, ikafika hapa ndio ikaendelea kusaidia, na huyo wengine akina mama akawa anaendelea kusaidia kumwaga mwaga maji kwenye matairi hapo ili kuzima moto. Lakini kwa kweli changamoto kubwa ni kwamba inaonyesha kwamba serikali ingetuangalia vizuri kwa ajili ya magari ya kuzima moto, kwa sababu inaonekana kwamba imefika muda hapa, ajali toka imefika, kwanza wamechelewa, hawajafika kwa muda mwafaka. Huenda labda hata ajali isingefika mpaka hapa. Yawezekana angesaidia haraka, moto ungezima mapema, lakini kufuatana kwamba ikaonekana wa mjini wamewahi kidogo kufika, lakini gari ikaonekana haina maji. Kwa hiyo wakarudi tena mjini, wakaja wa kutoka Songwe viwandani.
Naitwa Sister Mlaga Mbotwa, ni mkazi wa jiji la Mbeya katika mji wa Mbalizi. Kwa kweli hii ajali nimesikitika nayo pia, yani kwa kweli nimeumia. Mimi nilikuwa natembeza miwa kule ng'ambo, nikaona gari kichwa kipo kule mbele, namwangalia konda, nasikia tu hey, moto unawaka, mara moshi. Hey, kwa kuwa tuna watoto jirani huko maeneo haya, mimi nimeumia, nikaacha biashara zangu, nikaanza kukimbia kuita watoto waondoke mbali na eneo hili na kuambia wananchi, jamani, tunaombeni basi kabla serikali haijaja tuchote maji tuanze sisi wenyewe kumwagilia, serikali nayo inatingwa. Wakaanza kusema sisi hatuwezi, wengine wasema we walipo mishahara wengine afu sisi tumwagilizie, ni kitu ambacho hakiwezekani. Jamani, njooni tutakufa sisi, wengine wako mbali, sisi wenyeji ndo tuanze na sisi. Wakaanza kukataa, lakini nashukuru serikali imekuja zimamoto kutoka mjini, ikaunganisha mitambo, ikaonekana maji hayaendi, sijui kinini kimeharibika. Lakini tunashukuru tena gari lingine likaja kutoka huku Songwe, limeweza kufanikisha kuzima moto. Kwa kweli moto ulikuwa ni mkali, na huu moto kwa kweli yani, na ndio maana mimi nilivyoona upande mmoja wanazima, upande mwingine zinazidi kuwaka tairi, nikajua tu hawawezi kujigawa na wenyewe ni wanadamu kama sisi. Nikaamua kuchukua ndoo yangu kwenda kudibua maji na kuanza kumwagilizia. Kwa mimi nimeamua nisaidie tu.
Naitwa Mohamed Ibrahim Yusuf, dereva wa Libet Company Limited. Nilikuwa nashuka hapa. Katika kushuka ndo huyu jamaa wa nyuma naona gari ilifeli breki. Hapo juu akaanza kuzigonga gari kama mbili tatu. Ndo katika kushuka naona imeshindikana, akaja akaingia nyuma ya tela. Baada ya kuingia nyuma ya tela, kuanzia pale juu mimi nikawa nashuka naye. Kufika hapa akawa ananipungia mkono. Sasa na mimi nilikuwa najitahidi ili kushuka ili nimwachie yeye abakie peke yake mimi niende. Lakini imeshindikana, ile gari imeng'ang'ania sana nyuma pale. Kwa hiyo ndo katika kusimama yeye akaruka na mwenzake alikuwa mule akaruka, mimi ndo ikabidi nikate miguu ya tela ile nichomoe kichwa kile, nikafanikiwa kuchomoa kichwa, ndo tela hiyo inaungua.
Naitwa Isa Lucas Mkwela. Hii ajali imesababishwa na lori ambalo lilifeli breki toka kule juu. Sasa linaposhuka akawa anapiga honi kuamuru malori wengine waweze kumtanulia njia apite, lakini ile ya mbele haikuweza kufanikiwa kutanua. Sasa yeye akataka hafosi apite katikati ya magari mawili huku na huku. Ndio alivyoingia katikati ndio akang'ata, akaja akagonga ile lori nyingine kwa nyuma ile. Alipogonga kwa nyuma, sasa yeye akawa anang'ang'ana kushika breki ili ajinasue pale. Yule wa mbele anang'ang'ania kwenda mbele. Sasa akashika breki, tairi zile zikashika moto. Ndio zikawa zinaenda huku linawaka moto nini? Tairi. Sasa baada ya kuona amezidiwa, basi ikabidi hao anaichezesha gari, ndio baada akaanza kupiga magari mengine yanayoonekana. Ndio mpaka imefika hapa na gari ndio hivyo imewaka mpaka dakika hii imeisha.
Naitwa Nicolaus Joseph, ni mkazi wa Mbeya na ni mfanyabiashara. Kwa mimi kero niliyoipata kutokana na ajali hii hapa, tumetoka na gari tulikotokea Kabwe tunaelekea Mbalizi. Tumefika pale Iwambi, tunasema kuna ajali, njia imefungwa. Dereva wa daladala akaambiwa Apite njia mbadala ya huku. Njia mbadala ni mbovu, haipitiki. Kwa hiyo tulichokifanya, kondakta akakataa kuturudishia nauli, akatuambia bwana, mimi nageuzia hapa hapa, kama mtu anataka kugeuza ageuze. Tukaangalia namna tutakavyofanya, tukasema basi anyway, kama yeye anageuza, sisi tutakubali tu kushuka, tutamalizia safari yetu, maana tumeshakamilisha robo tatu ya safari. Baada ya hapo ndio hivi tunashuka, ila kwa mimi nilivyoona hii barabara ni sehemu yenye ajali nyingi sana hii sehemu. Kwa hiyo adha yangu labda kwa serikali, tunaomba njia mbadala, angalau hata hii njia ikiwezekana itanuliwe kidogo, ili ikitokea ajali kama hii hapa kuwe na njia mbadala ambapo tunaweza tukapita sisi abiria, ambapo tunaweza tukafika safari yetu kwa muda tuliopanga.
Naitwa Debora Venus, nimetokea Mwanjera, tumeshushiwa hapo nani sheli, kwa hiyo tumepata shida sana kutembea na watoto, jua kali. Tunaomba serikali itengeneze barabara mbadala tofauti na hii barabara kubwa. Sababu ndo hizo, unakuta imetokea ajali kama hivi, ndo mnakuwa mnapata shida kama hizo za kutembea kwa mguu.
Naitwa Inspector Peter Mwakalinga, ni kaimu kamanda wa zimamoto mkoa wa Mbeya. Kilichotokea ni kwamba leo majira mchana tulipata taarifa ya tukio la moto uliotokea kwenye mlima Mbalizi kwamba kuna gari inawaka moto. Baada ya kupata tukio na taarifa ya tukio hilo, kwa haraka askari kutoka kituoni kuja kuattend eneo la tukio, na baada ya kufika eneo la tukio kweli kukuta moto unaendelea kwenye gari ambayo ilikuwa imebeba mzigo, na wakaanza kufanya jitihada ya kuzima ule moto, na baadaye baada ya kuona moto umekuwa mkubwa sana, tukaamua kuongeza nguvu ya kuongeza gari nyingine kutoka kwenye kituo chetu cha uwanja wa ndege. Ile gari ya uwanja wa ndege ikafika mara moja kwa kushirikiana na askari wetu wa uwanja wa ndege pamoja na watu wa kwetu wa mjini, wakafanikiwa kuudhibiti huo moto. Na mpaka sasa ninavyoongea na nyinyi, shughuli inayoendelea ni kuondoa sumu iliyo barabarani ambayo ni chemicals zimemwagika barabarani, zikiwa ziondolewe, then tusafishe, tufungue njia, utaratibu wa magari kwanza kupita uendelee. Kwamba tumwambie mmiliki, kwa sababu yupo anayemiliki hii mali, tumehojiana naye, tuiharibu au bado mna matumizi nayo? Akasema tuna matumizi nayo. Kwa tulichomwambia kwamba kwa sababu imeshanika mifuko, atafute mifuko mingine, atafute vijana wakusanye hii bidhaa wajaze kwenye mifuko, then tusafishe barabara, tufungue njia, matumizi ya barabara yaendelee kutumika kama kawaida.